Inawezekana ni makosa pia tunayatumia kwamba baba na mama wameachana, mtu mwingine anaweza akasema mimi nimekuacha na wanao, yaani yeye watoto wake wale watoto hawajali tena, wakati yeye aliyoacha pale ni yupi? Aliyoacha ni mke, lakini watoto ni wa kwake. Kwa hata kama wale watoto wana ule mama, yeye bado anastahiki kuangalia watoto wake wanakuwaje. Lakini pia watakapokuwa wazazi wameachana, ukisoma kwenye hadithi, nafikiri si kwenye Bulughul Marami, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baba na mama walikwenda wamekhtalifiana, wale wamekhtalifiana. Sasa yule mtoto kila mmoja anataka, anamtaka, asema anamtaka mwanangu, namtaka mwanangu, namtaka mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtoto, huyu ni babako, huyu ni mamako, chagua unayemtaka katika wao. Fa akhadha biyadi ummiha, akaushika mkono wa mama yake. Mtume akamwambia nenda na mama yako. Kwa hiyo sisi kuna makosa ambayo tunafanya kwamba mtu akiachana baba na mama, mtu anasema watoto wa kwangu mimi nachukua. Ah, hapana wewe, hapana, watoto wale wa kwenu wote. Na uangalie hata kwenye zile haki, uangalie faidha dawaka abawaka faajibu ummaka. Wakati mmoja baba na mama wakikuita umuitike nani? Mama. Wakikuita tena mama, mara nyingine mama, mara nne. Kwa kuna haki, kila mmoja ni mzazi. Kwa mtoto akichagua nienda kwa mama, we baba huna kulalamika kwamba kwa nini umeenda kwa mama yako. Lakini pamoja anaenda kwa mama yake, bado msimamizi lazima uangalie yule mwanao. Sio eti unamwacha sasa kwa sababu mke umemwacha. Uliyemwacha ni mke, sio mtoto. Mtoto bado uko kwenye usimamizi wako, akiharibika bado ni mwanao. Kwa sasa leo wengi nimeona kwenye hili kuna mushkili mwingi kwamba baba na mama wakigombana, yani wanapoachana kila mmoja anasema huyu mimi nataka mwanangu, mume anasema nataka mwanangu, mke anasema nataka tena mwingine anasema mimi namchukua mwanangu wala hutamuona tena. Yaani baba anasema nachukua mwanangu. Yule ndugu zangu, watu wakikhtalifiana wamekhtalifiana wazazi tu. Lakini mtoto tusimweke katika miumbo. Mtoto wale wote ni wazazi wake. Akisema naenda kwa mama, aachwe aende kwa mama. Akisema naenda kwa baba, aende kwa baba. Lakini baba, nimechoka, nataka niende kwa mama, sheria inamruhusu. Yaani sheria yetu ya dini inamruhusu kote kote, anaweza akaenda. Sio sheria yetu sisi tunayo kwenda nayo. Kwa hiyo hata kama wameachana, lazima baba ajue mazingira ya mwanawe yanaendeleaje. Na hivyo hivyo hata mama pia anatakiwa ajue mazingira ya mwanawe yanaendeleaje. Si al-ummu madrasa. Inawezekana huko mtoto aliko pale, nimeona mwanafunzi mmoja chekechea ameachwa na ndugu yake, anakuja pale chuoni, anakuja amechomwa na mama yake mguu, amemchoma mtoto hapo. Pap, mpaka shanga, ah, huyo ni mama. Mama ambaye anazaa mtoto wa mdogo wake amemchoma moto. Kwa sasa uwezo ukaachia kwamba kwa sababu ameenda na baba atakula mazingira. Ah, kwa sababu ameenda na mama, bado kuna haki ya kumfuatilia yule mtoto ili kila mmoja aone mtoto wake yuko kwenye njia iliyokuwa salama. Wallahu a'lam.